Maji karibu ni wakati wa dondoo za magazeti, tupate kujua yale yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali kwa siku ya leo. Kwa muktasari tutakusomea baadhi tu ya vichwa vya habari, nikianza na gazeti la Habari Leo ambalo linaandikwa wasomi wapongeza rais kukatwa kodi, pia waunga mkono utekelezaji kwa vigogo wengine, wasema serikali imechelewa, sasa haki imetendeka. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na katika habari picha kunaonekana ni picha ya kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leon Rwegasira akiwaonesha waandishi wa habari risasi 853 zinazotumika kwenye silaha aina ya Sniper G3 ambazo zilikamatwa ndani ya dumu la plastiki la ujazo wa lita 20 lililokuwa limefichwa kando ya mto Ngerengere Kihonda Kilimahewa mkoani Morogoro. Kuna habari pia Magufuli ateua bosi mpya TSN. Ni Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Kim James Yonazi kuwa mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Gazeti la Jambo Leo linaandika kuhusiana na katiba ya mtega JPM uenyekiti wa CCM, na kuna picha hapo ya Rais Dr. John Magufuli na chini ni picha ya sehemu ya mkutano, sehemu ya wajumbe wa mkutano mkuu na wageni mbalimbali kwenye moja ya mikutano ya CCM mjini Dodoma. Kinyozi auawa kwenye fumanizi. Habari hii inaandikwa kutoka huko Mwanza. Na wabunge wahoji juu ya aliyemtukana Rais JPM. Gazeti la Uhuru linaandika mabadiliko makubwa Muhimbili, marufuku kuona wagonjwa wakati wa mchana. Na pia kuna habari kuhusiana na mhariri gazeti la Dira mahakamani. Huyu ni mhariri wa gazeti la Dira Musa Mukama na wenzake wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu tuhuma za kutoa taarifa za uongo zenye kichwa cha habari kifaru cha kivita JWTZ chaibiwa. Katika habari picha anaonekana makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mke wa rais Mama Janet Magufuli wakifurahia jambo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali wanawake Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Majira linaandika wagonjwa kutozwa 50,000 Muhimbili, upelekaji chakula kusitishwa Julai mosi, kuona waliolazwa mara mbili kwa siku. Ni habari ambayo ilitolewa hapo jana. Kesi ya kuipinga polisi Chadema yaanguka, mahakama yatupa ombi lao kukata rufaa. Habari hii inaandikwa kutoka huko Mwanza. Na gazeti ya Mtanzania inaandika kuhusiana na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga, anasema yaliyotokea na mwachia Mungu, asema amerudi na nguvu mpya kutua bungeni wiki ijayo. Chadema ya kuwa kisiki tena kortini. Gazeti la Nipashe, bodaboda kulipwa kinua mgongo. Hii inahusiana na sekta isiyo rasmi. Nikusomee kwa muktasari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni kuwa mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA inatarajia kuzindua fao la huduma za malipo ya kiinua mgongo na pensheni katika sekta isiyo rasmi, wakiwemo waendesha bodaboda. Kuna habari picha katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna kichwa kidogo cha habari kikisema Ukawa CCM hatusalimiani, na picha hizi ni kutoka huko bungeni Dodoma. Gazeti la Dimba ni upande wa michezo sasa, linaandika ugali moto mboga moto, isiwe iwe isiwe, kesi Chirwa watacheza, Juma Abdul naye aanza kujifua gym, Waarabu wa Yanga watishiwa, ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Simba yafunga usajili 2016-17. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba linaandika licha ya kichapo Hispania, Ireland Kaskazini za fuzu 16 bora za ungana na Croatia, Ujerumani na Poland. Gazeti la Champion linaandika kuhusiana na TP Mazembe yapata pigo. Pia linaandika Yanga yajifua na kutua nchini usiku, safari ya kutua nchini usiku. Yampa Mzambia jezi ya Brazil. Tugeuze katika ukurasa wa nyuma gazeti hili linaandika kuhusiana na hatumwogopi yeyote. Ni timu ya taifa ya England yasema imejiweka kwenye wakati mgumu baada ya kushindwa kuibuka na ushindi ilipovana na Slovakia juzi, huku kocha wao Roy Hodgson akisema hawaiogopi timu yeyote. Nipashe kwa upande wa michezo linaandika kuhusiana na Friends of Simba, chanzo cha timu kufanya vibaya.
Haya, na pia Pluijm aandika kilichoiua Yanga. Gazeti la Mtanzania linaandika kuhusiana na Yanga yaiangukia Simba. TFF yataja waamuzi Yanga ikikwepa maspai da. Habari Leo linaandika Yanga yanogewa Uturuki na maguli ya Tupele Green mguu sawa majimaji. Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga yaamua kubaki kwao. Haya, ni kwao huko. Michezo Uhuru linaandika kuhusiana na Yanga yabadili gia angani, wanariadha wa haha kusaka viwango. Tuhitimishe na gazeti la Majira ambalo lenyewe linaandika kuhusiana na Serengeti Boys yasema tupo fiti kuwavaa Ushelisheli. Linaandika pia kuhusiana na Yanga na TP Mazembe na maandalizi ya kujifua kuwavaa TP Mazembe yanayoendelea huko nchini Uturuki. Tamati ya dondo hizo za magazeti.